Kama kuna kitu ambacho kinawafanya mashabiki wa Simba waweze kuwa bora kuliko wa Yanga katika soka la Afrika ni hiki ambacho kinaendelea kutokea kwenye siku za karibuni. Yaani kwa ubora wa kikosi cha Yanga, ubora huu wangeupata Simba leo hii nafikiri wangeenda kuvunja rekodi ya Afrika kwenye kila kitu.
Pangekuwa pakaliki.
Simba wana mashabiki bora sana. Wana mashabiki ambao hawahitaji waambiwe mara tatu ili waweze kwenda kiwanjani. Yaani msemaji wao anapotoka tu wanamuunga mkono. Wao wanapokwenda kuiangalia timu yao hawaendi kiwanjani wakianza kufikiria matokeo kwamba tuna nani, tutakutana na nani. Wao wanakwenda uwanjani kwenda kuitetea klabu yao ya Simba, kitu ambacho kinawafanya siku zote waendelee kuwa bora, na hata kwenye mitandao ya kafu ndio wamekuwa wakitamalaki, kwa sababu ni tabia ya kimichezo, ni tabia kubwa ambayo inawatofautisha wao na timu nyingine nyingi ikiwepo na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga ni waoga, mashabiki wa Yanga wanaogopa na hawajiamini. Yaani pamoja na wana timu yao inapata matokeo, lakini hawana confidence. Si kwamba hawana kipato, hawana confidence na hawaamini timu yao, na ni kitu ambacho kina wakati mwingine kina wademoralize wachezaji na viongozi, kwa sababu kwa level waliofikia saa hizi haikuwa timu ya kuona watu wakichukua vispika na kupita barabarani. Yaani ilikuwa ni mtu tu anakaa anakata tiketi, lakini to be honest wanawaangusha viongozi wao, na lazima ifike hatua wakubali kujifunza kwa wenzao, wakubali kuiga, kwa sababu wao ndio wenye timu na wachezaji wao wamezungumza kujiamini. Ukiangalia Mwamnyeto amezungumza na wengine wengi wakiamini kwamba nyuma watakuwa na sapoti kubwa. Kuwa timu kubwa haishii tu kuchukua ubingwa, timu kubwa ni pamoja na mashabiki. Simba walipewa kuwa ni miongoni mwa mashabiki bora, walideserve kwa sababu kweli wanaonekana. Na ukitaka kuona hiki, chukua takwimu za kesho, no matter what, chukua na za kesho kutwa, utakuja kuniambia. Kwa hiyo katika eneo hili mashabiki wa Yanga wana kitu cha kujifunza kwa watu wa Simba. Hiyo ni timu yenu inapata matokeo. Hakuna timu ambayo ipotezi duniani. Whether wanafungwa juzi, umeona Man City mchezo wa 5 consecutive, lakini uwanja uko vizuri, uko umejaa. Kwa hiyo nafikiri wana haja ya kubadilika. Wana haja ya kubadilika, lakini kuendelea kupiga tu makelele mitandaoni na kwenye magrupu yao ya WhatsApp na sehemu nyingine, alafu uwanjani hawaonekani, ni fedhea na ni aibu kwa timu ambayo ina malengo ya kufika nusu fainali au fainali. Na wakati mwingine inaweza kupelekea hata viongozi wakaanza kufikiria kuhamisha baadhi ya mechi, sababu tunaamini mkoa ambao una watu wengi Tanzania ni Dar es Salaam, ndio kuna watu wengi almost karibu milioni 6. Hasa watu milioni 6, uwanja ambao na katika milioni 6 ukizungumzia labda nusu ni mashabiki wa Yanga, nusu mashabiki wa Simba. Maanake chukulia milioni 3, unakosa watu 60,000 ambao 60,000 hao unaweza ukawapata tu Tandika, Mtongani, Chamazi kwa kina Minguya, Mbagala, Vikindu, unaona ukienda maeneo ya Kigamboni, ukienda maeneo ya Kijichi, yani hauhitaji ufike Mwenge wala uhitaji ufike huko si Mbezi ya Kibamba wala ufike maeneo ya Minnesota. Hapa hapa tu Temeke unaweza kupata watu 60,000 ambao wako uwanja.
Ndio.
Kwa nafikiri kuna hiyo weakness wako nayo, na ni vema wakajifunza kwa mashabiki wenzao wa Simba ambao kwanza ukiangalia kiingilio kimekuwa chini 3,000. Simba ambao wanacheza kombe la shirikisho kiingilio 5,000. Kwa nini wapate hiyo gas? Wanawajua mashabiki wao ni watu wa namna gani. Hasa tena kama ikitokea 3,000 ikaenda kuzidiwa na 5,000 itakuwa ni fedheha na ni aibu kubwa. Kwa hiyo nafikiri si kazi yetu itakuwa ni kucount namba, tutawaambia kwamba katika eneo hili mashabiki wa Yanga wana kitu kikubwa cha kujifunza. Simba wamewaacha mbali na mnaitia aibu klabu yenu.